Tanzania inatarajia kufungua shule na vyuo kuanzia wiki ambayo inafuata kutokana na kile wanachotaja kwamba kushuka kwa maambukizi nchini humo, kwa mujibu wa rais wa taifa hilo Dr. John Pombe Magufuli, ambaye amekuwa akikosolewa kwa namna yake ya udhibiti wa kuenea kwa virusi vya korona, pia kutotoa takwimu za mwenendo wa maambukizi ya korona nchini humo kwa wiki ya pili sasa. Lakini wakati nchi zingine za Afrika Mashariki zikiwa katika mapambano makali kwa kuongeza muda wa kusalia ndani na kufunga mipaka, kwa nini kiongozi huyo wa Tanzania amefikia hatua ya kufungua shule na kualika watalii? Rajab Hassan ana maelezo zaidi.
Ni siku nyingine tena, na hapa ni Mwananyamala, soko lenye pilika pilika nyingi. Wachuuzi na wanunuzi wameamka na tumaini.
Mimi kauli ya rais nimeipokea vizuri sana na kuchukulia kama mimi mfanyabiashara, biashara zangu mimi nitafanya vizuri na kwa uhuru, na mwanangu atakwenda shule.
Hofu kwao imeshuka baada ya hotuba ya Rais Daktari John Pombe Magufuli iliyoeleza kuzorota kwa ugonjwa wa korona nchini hapa na hata kufikiria kufungua shule na vyuo.
Kama wiki hii tunayoianza kesho itaendelea hivi, nimepanga kufungua vyuo ili wanafunzi wetu waendelee.
Hata hivyo, hatua za Rais Magufuli kutangaza mpango wa kufungua shule na ligi za ndani inazua mjadala.
Hii ni habari njema kwetu wanachuo, kwa sababu mimi ilikuwa ni mwaka wangu wa mwisho kwenda kumaliza chuo. Ila nadhani natakiwa tuchukue tahadhari kubwa.
Idadi ya wagonjwa imekuwa ikipungua katika mahospitali, lakini hatujaonyeshwa, hatupewi idadi ya watu waliopimwa, idadi ya watu waliopona, idadi ya maambukizi mapya. Kwa hiyo kuna haja sasa ya serikali kuendelea, hasa wizara yetu ya afya iendelee kwanza kupima.
Lakini pia katika hotuba yake Rais Magufuli amesisitiza kwamba Tanzania haitofunga mpaka na anawakaribisha wote wanaohitaji kufika Tanzania, hasa watalii.
Akishafika hapa, akishapimwa na temperature akakuta temperature iko kawaida, hana dalili za corona, aenda akaangalia wanyama huko, akacolonize huko, akaenda.
Ifahamike tu, jamii katika taifa hili imekuwa huru muda wote wa mlipuko wa korona, isipokuwa kwa mabadiliko kadhaa kama kutopeana mikono na kunawa kila mara, pia kutosimama ndani ya daladala na hili la kuvalia barakoa. Wakati yote haya yanajiri, kwa taarifa za Aprili 29, Tanzania ilikuwa imeandikisha visa 509, vifo vya watu 21 na takribani watu 178 walikuwa wamepona virusi vya korona. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.